Wakati tunaendelea kuhubiri hapa kanisani, lakini kwanza tusisahau hili. Nimekutana na kadada kamoja pale njiani, kana wokovu lakini hakana Yesu. Kanajisifu ujinga. Eti mume huyu nimemnyang'anya, yule anaonekana shape yake sio nzuri. Kadada aka kanavamia vamia mabwana za watu. Leo kanavamia huku, kesho kanavamia yule, kesho kanavamia huyu. Leo Sumbawanga, kesho Kenya, kesho Dar es Salaam, kesho kutwa Mwanza. Kama kenye kazuri kanika siolewe. Kanavamia vamia mabwana za watu. Yaani wewe unavamia mume wa mtu. Unavamia mume wa mtu. Ndoa yako ilikuwa ina nini mpaka ukaenda kuvamia mume wa mtu? Umeshindwa na yako unaenda kuvamia ya watu. Huyo mume wa mtu naye mke wake na malengo naye. Usivamie mume wa mtu. Na dhambi bado inaendelea kuwa. Usivamie mume wa mtu. Waache hao waendelee na magonjwa yao. Inawezekana damu yao inaendana na hayo magonjwa. Ukavamia wewe ukachakaa bure. Usivamie mume wa mtu, mama yangu. Unavamia mume wa mtu. Umeachana na ndoa yako imekushinda nyumbani, unakuja kuvamia mume wa mtu. Unavamia mume wa mtu barabarani. Unamvamia mume wa mtu. Ni chukizo kwa Mungu. Na anakuombea mabaya. Umemvamia mume wa mtu. Ndoa yako imekushinda, umeshindana na bwana wako huko nyumbani kwenu, unakuja kuvamia mume wa mtu. Huyo mwanaume unayemwona mzuri naye ana mabaya yake, naye ana matendo yake, naye ana hitilafu zake, naye ana damu yake, ana Mungu wake. Unavamia mume wa mtu, umeachana na ndoa yako. Ndoa yako ina nini? Kutafuta wako umeona nini mpaka unaenda kuvamia mume wa mtu? Tafuta wako, kama amekushinda wako, tafuta mwingine. Tafuta wako wako peke yako, usivamie mume wa mtu. Unaenda kuvamia mume wa mtu. Yaani wewe na akili yako kabisa unaenda kuvamia mume wa mtu. Unavamia mume wa mtu. Mama yangu, unavamia mume wa mtu, dada yangu. Ni chukizo kwa Mungu. Unaenda kuvamia mume wa mtu. Na akili yako yote unaenda kuvamia mume wa mtu. Umeshindana na yako, umeshinda kutafuta yako, unakuja kuvamia mume wa mtu. Kweli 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 kweli. Yaani watu wanachekelea dhambi kabisa. Eti mume huyu nimemnyang'anya, yule anaonekana shape yake sio nzuri. Unavamia mume wa mtu. Eti mume wako anakuja kwangu. Tena nakuhakikishia sio muda mrefu utachakaa. Utachakaa kweli kweli, utachakaa mpaka na watoto. Na mambo unayoyaficha baadaye yatakuja kuwekwa hadharani. Inawezekana damu yako ni mbaya, haiendani na hayo magonjwa, dada yangu. Mungu anakuonea huruma. Utachakaa kweli kweli. Unavamia mume wa mtu. Utachakaa bure, dada yangu. Geuka, badilika. Muamini Yesu anaweza. Muamini Mungu anaweza. Omba kila kitu unachokitaka. Omba saa hii. Omba saa hii pamoja na mimi. Nini unakitaka? Weka mkono wako mahali unapokitaka hicho kitu. Nyosha mikono yako juu. Mwambie Mungu, naomba nionyeshe miujiza yako. Nakusubiri kwa hamu Mungu wangu. Nakuamini wewe, maisha yangu nimejiwekezea kwako. Haleluya. Unakwenda kuvamia mume wa mtu. Kizazi cha leo magonjwa hayawezi kuisha. Laana haziwezi kuisha. Kizazi cha nyoka hakiwezi kuisha. Mungu wetu anazidi kuchukia. Ni chukizo kwa Mungu. Ule msalaba Yesu aliubeba, akaachilia mbali, lakini dhambi zetu zinamrudisha Yesu msalabani. Na Mungu anazidi kuchukia. Yataibuka magonjwa mengine ya ajabu ajabu, mengine hayana majina. Kwa dhambi tunazozifanya, Mungu anachukia. Mungu anakasirika. Mungu anaumia. Tusimsumbue Mungu wetu. Tusimtese Mungu wetu. Achane na hizo dhambi za kusifiwa. Dhambi ya uzinzi na hii inasifiwa. Inashangiliwa. Inafurahiwa. Haleluya, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka. Yaani unajisifu kuvamia dhambi. Kuvamia dhambi unajisifu. Tumechoka na haya, bora mimi niondoke duniani. Yaani dhambi saizi inachekelewa kweli kwenye dunia hii tulionayo. Inachekelewa kweli, dhambi inasifiwa. Yaani watu wanajisifu kuvamia dhambi. Unanyang'anya mke wa mtu unajisifu. Baba yangu, unanyang'anya mke wa mtu. Unainyang'anya dhambi, unaing'ang'ania dhambi. Mungu amechoka na maovu yenu. Kachoka na maovu yenu. Dada yangu, unavamia mume wa mtu. Unajisifu ujinga. Eti mume wako anakimbilia kwangu, kwa hiyo wewe huna shepu. Unavamia mume wa mtu, unajisifia kutenda dhambi. Kweli ni chukizo kwa Mungu. Mungu wetu analalamika, maovu yameongezeka. Watu wanaisifia dhambi. Naomba kizazi cha leo msisifie dhambi. Mungu kachukia. Mnaisifia dhambi. Baba yangu, sisifie dhambi kupora mke wa mtu. Kutumia mali ulizonazo unapora mke wa mtu. Dada yangu, unamnyang'anya mume wa mtu. Hampendani nyinyi wenyewe kwa nyinyi wenyewe, hampendani, mnapigana vita. Ni chukizo kwa Mungu, dada yangu. Kizazi cha leo watu wanaichekelea dhambi. Kwa umbile tu ulilonalo unanyang'anya mume wa mtu. Kwa mali ulizonazo unanyang'anya mke wa mtu. Ni chukizo kwa Mungu. Mungu wetu amechukia. Tusinyang'anye mume wa mtu. Usinyang'anye mke wa mtu. Mpaka Mafarisayo walikuwa wanashangaa, wanamuuliza Yesu, je, Bwana Yesu, mtu anaweza kumwacha mke wake? Yesu anawajibu kwamba mtu hawezi kumwacha mke wake, atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mke wake. Na hao watakuwa si wawili tena, bali itakuwa ni mwili mmoja. Hivi binti hivi vinavyonyang'anya mabwana zote vinatoka wapi? Nyumbani mwa Bwana. Hivi inatakiwa vipigwe virudi kuzimu vilikotoka. Hivi ni vishetani. Kizazi cha leo kimebadilika, watu wanaichekelea dhambi, wanachekelea dhambi kabisa, kunyang'anya mke wa mtu, unanyang'anya mume wa mtu, na dhambi inasifiwa mpaka barabarani. Haleluya, katika jina la Yesu Kristo. Unavamia mume wa mtu kweli? Utakuja kufa na pressure bure. Tena ni mwanaume mwingine mipumbavu, inazaa na wanawake walioshindikana. Na kwa jinsi hiyo inaonyesha amri ya 4 imeivunja, ya 7 imeivunja na ya 9 imeivunja. Mnafanya kazi ngumu, mnakuwa na mawazo. Ya nini yote hayo? Na mapenzi yenyewe uliyakuta. Cha ajabu unakuwa wa kwanza kufa. Mama yangu. Mambo unayakuta afu unakuwa wa kwanza kutangulia. Mawazo mengi, kufanya kazi ngumu, kuogelea kwenye mabwawa makubwa yenye kemikali. Mabwawa yenyewe yalijengwa na bibi zenu, mengine ya bibi zenu, mama zenu, sio umri wenu. Mnapanda kwenye magari yaliyojaa, mnasimama mpaka mwisho wa safari. Na unafika mwisho wa safari umechoka. Umechoka kabisa. Yaani ni yote haya? Panda kwenye gari ambayo haijajaa, mama yangu. Unapanda kwenye magari ya bibi yako, gari la mama yako. Unafika mwisho wa safari unavamia tu mapombe, hata unavamia soda kama sio mlevi kwa gharama nyingi. Yaani ni yote hayo? Njoo kwa Yesu, jisalimishe. Acha ujinga, acha kazi ngumu, acha kuogelea kwenye mabwawa ambayo sio saizi yako.
Mabwawa yana kemikali, utakufa wewe mwenye hiyo tabia. Mungu anakuona, anasikitika, anahuzunika, analalamika. Geuka, badilika. Mwamini Yesu anaweza. Mwamini Mungu anaweza. Wewe mwenye hiyo tabia, omba kila kitu unachokitaka. Omba saa hii, omba saa hii pamoja na mimi. Nini unakitaka? Weka mkono wako mahali unapokitaka hicho kitu. Nyosha mikono yako juu, mwambie Mungu, nionyeshe, nibariki, mimi nipo hapa, nionyeshe miujiza yako. Nakusubiri kwa hamu, Mungu wangu. Uko wapi? Mbona umeniacha? Nasubiri baraka zako. Na Mungu atakusaidia kuondoa hiyo dhambi ya uzinzi mwilini mwako, moyoni mwako na kwenye maisha yako. Haleluya.